Marekani imesema iko tayari kuhamisha rasilimali zake katika eneo la Mashariki ya Kati ikiwa itahitajika kujilinda na washirika wake, Ikulu ya White House imesema siku ya Ijumaa. Siku zote tunatathmini upya msimamo wetu wa vikosi katika Mashariki ya Kati ili kuhakikisha kwamba tuna kile tunachokihitaji kulinda vikosi vyetu, vituo vyetu, lakini pia washirika wetu na washirika kama Israeli. Msemaji wa Baraza la Usalama la Taifa John Kirby aliambia CNN bila kutoa maelezo mengi juu ya hilo. Matamshi yake yamekuja siku moja baada ya Rais Joe Biden na Waziri Mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu kujadili hatua za Marekani za kupeleka wanajeshi kuiunga mkono Israeli dhidi ya vitisho mbalimbali katika mazungumzo ya simu, huku Biden akithibitisha kujitolea kwake kwa usalama wa Israeli dhidi ya vitisho vyote kutoka Irani. Rais alijadili juhudi za kuunga mkono ulinzi wa Israeli dhidi ya vitisho ikiwa ni pamoja na dhidi ya makombora ya masafa marefu na ndege zisizo na rubani, kujumuisha kupelekwa kwa jeshi jipya la Marekani, White House ilisema katika taarifa yake ya siku ya Alhamisi. Akimulika amri ya kiongozi mkuu wa Irani Ayatollah Ali Khamenei ya kushambulia Israeli kwa kulipiza kisasi kwa mauaji ya kiongozi wa Hamas Ismail Haniyeh, Kirby alisema, tumemsikia kiongozi mkuu kwa sauti kubwa na wazi kwamba anakusudia kulipiza kisasi mauaji haya ya kiongozi wa Hamas mjini Teherani na kwamba wanataka kufanya shambulio jingine dhidi ya Israel. Aliambia CNN kwamba msaada huo utawezekana kuwa mchanganyiko wa wafanyakazi na vifaa katika eneo hilo. Biden alisema Alhamisi jioni kwamba mauaji ya Haniyeh hayajasaidia juhudi za kufikia makubaliano ya kusitisha mapigano katika ukanda wa Gaza. Mzozo huo umezusha mvutano wa kikanda katika eneo la Mashariki ya Kati, huku ongezeko la hivi karibuni likiongezeka mapema wiki hii wakati Haniyeh alipouawa wakati wa ziara yake nchini Iran. Wakati kundi la Hezbollah nchini Lebanoni likijihusisha na mapigano ya mpakani na Israeli, kundi la Houthi nchini Yemen limekuwa likizilenga meli za mizigo zenye uhusiano na Israeli katika bahari ya Shamu na Ghuba ya Aden kwa mshikamano na Gaza. Licha ya mashirika ya kimataifa ikiwa ni pamoja na Umoja wa Mataifa na nchi za kikanda kutoa wito wa kusitishwa kwa mapigano huko Gaza na kupunguza mvutano katika Mashariki ya Kati, Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu aliapa kutoa pigo kubwa kwa shambulio lolote dhidi ya taifa la Israel.